Lakini leo nataka tuangalie kile ambacho Paulo anasema kwenye Waefeso 4 mstari wa 26, mwe na hasira lakini msitende dhambi. Waefeso 4 mstari wa 21, Kiingereza anasema be ye angry and sin not. Be ye angry and sin not. Waefeso 4 mstari wa 26. Waefeso iko nyuma ya Ufunuo na mbele ya kitabu cha Mwanzo. Pale katikati unaikuta. Mstari wa 26 anasema imepotea. Mwe na hasira ila msitende dhambi, jua lisichwe na uchungu wenu bado haujawatoka. Ukisoma maelezo maneno haya kwa kirahisi, unaweza ukadhani Paulo alikuwa anamaanisha ni vizuri kwa Mkristo kuwa na hasira. In fact, kawaandikia wenye waraka kwamba wawe nayo. Ila kwenye kuambia muwe na hasira akawaambia lakini msitende dhambi. Swala la msingi, je, hasira yenyewe ni dhambi au si dhambi? Aha, lakini anasema muwe na hasira lakini msitende dhambi. Lakini amesema lakini jua lisichwe na uchungu wenu bado hujawatoka. Fikra ya mtu mwingine ni kwamba unaweza kuwa na uchungu kuanzia saa 1 asubuhi, ikifika saa 12 jioni idondoshe huo uchungu, udondoshe huo uchungu. Can that be the meaning? Hivi ndivyo ambavyo Paulo alikuwa anamaanisha kwenye kanisa zima alizoandikia fundisho hili, kwa sababu tunajua huu waraka kwa Waefeso haukusomwa tu Efeso, lakini ulitumia pia sehemu nyingine pamoja na kanisa la Laodikia. In fact na Kolosai pia, kwa sababu huu waraka wa Paulo ni waraka uliokuwa una circulate. Circulate maana yake ulikuwa unasambazwa sana kuliko nyaraka zingine. Na ndio maana baadhi ya manuscript, baadhi ya nyaraka, baadhi ya nakala zake zilikutwa hazina neno kwa kanisa la Efeso. Hazina. Kwa hiyo ilikuwa ni kama barua, naandika barua iende kwenye makanisa yote, alafu siandike barua ya apostle, mtume Melayeki kwenda Sinza. Kwa kwenye nyaraka zingine Sinza haikuwepo. Kwenye nakala ambazo zimekutwa na watafiti wa Biblia neno Sinza haikuwepo. Utaangalia hapo kwenye Biblia yako ya Kiswahili imeweka vizuri kwenye pale mwanzo, Paulo mtume wa Yesu Kristo kwa mapenzi ya Mungu kwa watakatifu walioko Efeso. Okay, kama una SUV kama ya kwangu, neno Efeso limefungwa kwenye parantesi, ni parantesi hiyo? Mabano ya mraba. Unafahamu mabano ya mraba eh? Sasa ukiwa ni mfuatiliaji, kwa sababu hamsomagi dibaji ya Biblia, okay. Ukirudi kwenye Mathayo 1:1. Umefika Mathayo 1:1 eh? Eh? Sio Biblia ya soft copy tafadhali. Ndio maana hatupendi soft copy kanisani. Zinawachanganya. Mathayo 1:1 umefika? Rudi nyuma ya Mathayo 1:1. Kuna nini? Kuna maelezo ya vifungo. Haya maelezo sio picha. Yako pale kwa ajili ya kukusaidia namna unavyosoma. Kuna siku tulifanya ibada moja, tulisoma dibaji ya Biblia nzima. Sema apostle, sijawahi kusoma hilo eneo. Okay, maelezo ya vifungo, tusome wote, nasemaje? Maelezo ya vifungo. Maneno yaliyofungwa kwa vifungo vya mviringo hivi yaleta maelezo au msaada ili kwamba mwenye kusoma apate kuelewa zaidi maana ya maneno asomayo. Kwa hiyo waandishi wa Biblia walipoweka kufunga inaitwaje hiyo? Vifungo vya mviringo, si ndio? Ni kwa ajili ya kusaidia kuelezea kilichosemwa. Sawa eh? Ni sana kusema akaenda akanywa supu, alafu akaweka kwenye mabano supu ni, umeelewa sasa eh? Kwa maana supu ni Utaweka mwenyewe maana yake. Leo sio somo la supu. Kwa hiyo nikukueleza kwamba kama unakutana neno supu usichanganyikiwe. Sawa eh? Lazima supu iwe ya ng'ombe bwana. Hamnaga supu ya kitimoto. Ipo eh? Kitimoto la kitimoto ichomwe bwana. Supu tena. Ehe. Umeona mfano, ametoa mfano kwenye Mathayo 9:6 na Yohana 4:9 na kadhalika wa kadhalika. Sehemu ya pili anasemaje? Vifungo vya mraba hivi tap tap tap. Vifungo vya nini? Vya mraba. Anasemaje? Vyafunga maneno. Naona ameandika maneno kwenye tafsiri yangu hapa. Maneno ambayo yanaonekana katika nakili au nakala kadha wa kadha za zamani za kale, ila hayaonekani katika nakili nyingine. Maana yake nimeenda nikakuta hicho kitabu Efeso, ndio ina jina Efeso. Nikaenda Laodikia nikakuta haina jina la kanisa. Nikaenda nikakuta kwenye Kolosai haina jina. Kwa ndo maana wachambuzi wa Biblia wanasemaje? Hiki ni kitabu ambacho Paulo alikuwa ameandika na akairuhusu kisambae kwenye makanisa yote, na ndo maana ni kitabu pekee ambacho hakina majina ya watu na salamu. Au umeona salamu? Nisalimie fulani. Ukisoma Warumi utashangaa majina yametajwa hivi kwenye Warumi 16. Ukisoma Wakolosai majina yametajwa. Iko sawa eh? Ukisoma kwa nyaraka nyingi zina unaona ndani kwa mfano nikisema naandika waraka alafu mwisho na tunasema nisalimie. Mfano gani jamani? Sasa watu walioko huko majina yao. Aha. Taje mkoa gani mfano? Eh? Mbeya. Ah, nitaje mfano Mbeya. Nikasema nisalimie Arnold. Hiyo barua nikiipeleka Sumbawanga, neno Arnold litawasumbua watu kwa sababu Arnold hayuko wapi? Sumbawanga. Nikisema nisalimie Christopher pamoja na Godfrey, unajua kabisa hii ilikuwa specific kwa ajili ya kanisa la Mbeya. Tuko sawa eh? Kwa Waefeso hazina hizo mbwembwe za salamu za aina hiyo. Lakini soma Wakolosai, soma Warumi, soma Wakorinto, imejaa majina ya watu kwenye mwisho ambao wanaonekana walikuwa mahali fulani. Tuko sawa eh? Kwa hii ilikuwa ni pepa ambayo ilikuwa ina circulate. Sasa sikiliza, imecirculate kwenye makanisa yote, kila kanisa anaambiwa muwe na hasira, lakini msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu haujatoka. Na unajua kwa sababu jua lisichwe uchungu wenu haujatoka, ni kama vile imechagiza maneno ya Paulo ya kwamba isoke kwa na hasira. Sasa wengine walienda mbali wakatafsiri wakasema, mtu mmoja aliniambia kuna hasira ya kimungu unaweza kuwa naye, inaitwa holy anger, na kwamba nakasirika alafu naenda uinjilisti. Kuhitaji kukasirika kwenda uinjilisti. Au ni ile hasira unakuwa nayo dhidi ya shetani. Shetani utanijua. Unaweza kumshughulikia shetani ukiwa umetabasamu. Sio kuja anasema karibu kwenye chama la wana. Hata sisi wenyewe tunakasirika sana tu. Na ndio maana tunawaumiza na kuwabamiza watu. Unaona eh? Ukisoma chini anaonyesha kabisa ya kwamba hasira sio kitu kizuri, kwa sababu anasemaje? Wala msimpe ibilisi nafasi. Kwa hasira ni sehemu mojawapo ya kumpa nani? Ibilisi nafasi. Ishu ni kwamba amesema jua lisichwe na uchungu wenu haujawatoka. Alafu chini yake anasemaje? Tutupilie mbali nini? Uchungu. Kind of Contradiction. Tayari tumeshaambiwa uchungu uende wapi? Uende mbali tena. Angalia kwenye mstari wa 31. 4:31 semaje? Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Kwa kuna maubaya mengine, lakini ametaja baadhi. Kwa hasira ni namna ya ubaya, uchungu ni namna, anasema yaondoke kwenu, maana yake yasiwepo. Yakiwepo ubaya upo kwenu. Hata kama kwa tafsiri ambayo tuliipa zamani, hata kama ni umekuwa nayo kuanzia saa 2 mpaka saa 8. Do you know, kukaa na uchungu saa 2 mpaka saa 8 hujasababisha damage is a miracle. Uchungu hautakiwi kukaa ndani ya mwamini hata sekunde 0. Lakini unasoma hapa like, yeah, muwe na hasira moja. Kwa unaweza ukavalidate. Sasa tunajuaje hii hasira hapa ni sawa, hapa ni healthy? Unaona eh? Ni afya kuwa na hasira mpaka hapa. Biblia ingetupa na kipimo kwamba hasira lazima ifike level fulani ambayo ni healthy anger. Ni afya kuwa na hasira ya aina hii ambayo unaweza ukaleta ngumi karibia na mtu mdomoni alafu ukairudisha. Hiyo ni afya. Anyway, kwa sababu kingine ni kwamba ambacho kilinifikirisha siku ya kwanza, hasira na wizi na uzinzi na taja tabia zingine zote na ulevi na ulafi na zile zingine, ibada ya sanamu, uchawi, zote zinaitwa nini? Matendo ya mwili. Hasira ipo. Okay, tumechukua hasira tukasema uwe na hasira lakini usitende dhambi. Tuchukue nyingine, uzini lakini usitende dhambi. Iba lakini usitende dhambi. Jua lisichwe, wizi wako hauja kutoka. Unaona bwana, uwe na uchawi lakini usitende dhambi. Tumechukua kwenye matendo ya mwili pale kwenye Galatia 5:19. Matendo ya mwili ndio haya. Tusimchukue hasira tu, tuchukue na wale wengine. So, weka kila mmoja pale dash dash dash, lakini usitende dhambi. Zingine zote zina goma. What's so special with hasira? Ukienda kwenye, sikumbuki ilikuwa ni mstari wa ngapi, kwenye Mhubiri anasemaje? Hasira hukaa vifuani mwa wapumbavu. Sasa mwamini amekuwa mpumbavu kwa muda wa masaa 3. Kwa maana yake kuwa na hasira ni kutoenenda katika nini? Hekima, ni kuenenda kama mpumbavu. What is this kinachozungumziwa hapa? Haleluya! Nini ambacho kinazungumziwa hapa? Kwa hiyo unapofika eneo kama hili kwenye kitabu chetu cha Akaanza Kutoka Musa toleo la pili, kuna sehemu ambayo tumeandika tukasema, ikiwa jambo linaonekana kucontradict, linaonekana kupingana au kwa tofauti, usiconclude kwamba, usihitimishe kwamba Biblia imejichanganya. Never do that. Badala ya kuona namna hiyo, unaenda kwenye kitu kinachoitwa nini? Anza kutumia kanuni za uchambuzi wa maandiko ili kuchambua kinachozungumziwa. Kwa swala la msingi, je, Biblia inafundisha kuwa na hasira? Kwa maana doctrine ya Biblia nzima kwa kutumia ile kanuni ya muktadha wa jumla. Je, kuna waandishi wengine wa Biblia wameendorse kuwa na hasira? Kwamba Mungu akasema uwe na hasira. Okay, kwenye nyaraka sehemu nyingine ambazo hasira kwa maana ya upande wa mwanadamu imezungumziwaje? Je, kuna sehemu ambapo hasira imekuwa validated, imepitishwa tena? Sema isoke kuwa na hasira.
Kwa hakuna kiwango cha hasira ambayo ni afya, kama ambapo hakuna kiwango cha uzinzi na uasherati ambao ni afya, kama ambavyo hakuna kiwango cha wizi ambao ni afya, na hakuna kiwango cha ulevi ambao ni afya, hakuna kiwango cha ulafi ambao ni afya, hakuna kiwango cha uongo ambao ni afya, hakuna kiwango cha matendo ya mwili ambayo ni afya. Tuko sawa mpaka hapo? Kwa hatuwezi kutumia hivyo. Nimefanya uchambuzi wa sehemu zote ambazo hasira zimetajwa kwenye Biblia, hasa kwenye nyaraka na vitabu vinne vya Injili. Hakuna sehemu ambayo Yesu au mitume wengine, tukiacha kwanza na Efeso 4:26, walio endorse, waliopigia mstari ya kwamba ni vizuri na ni kawaida kabisa mwamini kuwa na hasira. Hakuna. Ukienda kwenye Galatia 5 mstari wa 19 hadi 23, Galatia iko nyuma ya Efeso pale tu, sio mbali. 5 mstari wa 19 hadi 23, matendo ya mwili na tunda la Roho zimewekwa mahali pamoja. Na ingekuwa tumeikuta hasira kwenye tunda la Roho, mwamini alitakiwa awe nayo. Niliwaambia chochote ambacho upate kwenye tunda la Roho, upate kwenye tabia ya Mungu pia. Sababu tunda la Roho maana yake nini? Effect ya kuwa na Roho ndani yake au matokeo ya kazi ya Roho ndani yako. Ndio maana kupiga kelele tu kwamba Mungu ana hasira, basically unamaanisha kwenye tunda la Roho kuna nini? Kwenye hasira. Sasa haiwezekani baba yako mwenye hasira akupe roho wake alafu akwambie si sawa kuwa na hasira. Sasa hiyo nimekuwa kama kionjo ufikirie, lakini kwenye kambi tupata muda mzuri wa kuchambua. Kwa hiyo anasema mstari wa 19 asemaje? In fact anasema lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria, bali matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu. Umeona ugomvi eh? Umeona wivu, umeona hasira, umeona hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana hayo. Amesema na mambo yanayofanana hayo, maana yake zote hizi negative particles na zingine ambazo hakuzitaja. Ina maana matendo ya mwili ni mengi kuliko yaliyotajwa. Lakini anasema mambo yanayofanana na hayo. Maana ushajua ni vurugu mechi. Akasemaje? Kama nilivyokwisha kuambia ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hata urithi ufalme wa Mungu. Tulichambua hii tukasema maana yake nini? Matendo kama hayo hayarithiwi katika ufalme wa Mungu. Tulijifunza namna ya kudili na kinachoitwa nini? Syntax error. Nafikiri leo tutaipitia tena. Mstari wa 20 na ngapi? 22 anasemaje? Lakini tunda la Roho ni upendo. Umeona eh? Lakini tunda la Roho ni upendo. Alafu tuliwahi kusema upendo ndio tunda la Roho. Furaha ni matokeo ya tunda la Roho. Ni matokeo ya upendo. Actually ni characteristic ya upendo. Tunasema lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Najua wengine huwa wanalazimisha isomeke hivi, upole kiasi. Shida ile ile ya mwe na hasira lakini msitende dhambi, alafu na upole kiasi. Wangapi zamani walikuwa wakisoma mstari wanasema upole kiasi, yani ni kitu kimoja. Unajua kwa nini ulikuwa ni rahisi kuondoa koma pale? Kwamba ukisoma upole unaona kama upole ni unyonge. Kwa hiyo unasema upole kiasi. Lakini neno upole na neno kiasi ni maneno mawili yenye maana mbili tofauti. Upole na kiasi. Kiasi ni kitu kingine. Kiasi ni tabia nyingine, upole ni tabia nyingine. Unaweza kuwa umekuwa kwenye upole ukawa jawa kwenye nini? Kiasi. Unaweza kuwa umeimarika kwenye kiasi, lakini kwenye upole unazingua.
Kwa kwenye ukuaji wa kiroho, upole na kiasi ni component mbili, sio upole kiasi. Kwa upole kiasi, Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Kwa kuna mambo kama hayo. Kwa hii ni kusema ametaja chache. Kama kwenye matendo ya mwili alitaja chache, watu watendayo mambo kama hayo, juu ya mambo kama hayo. Now ina pose a question, kwa nini Paulo awaambie kwenye Waefeso 4:21 pale 26 pale, mwe na hasira lakini msitende dhambi. Sasa tumeona hapa hasira inapatikana kwenye matendo ya mwili au kwenye tunda la Roho. Naongea na watu wenye uhai hapa. Hasira inapatikana kwenye matendo ya mwili au kwenye tunda la Roho? Matendo ya mwili. Kwa kwenye tunda la Roho hakuna hasira, si ndio eh? Kwa hiyo tukienda kwenye matendo ya mwili tunaweza kupiki chochote na kuambia watu wawe nayo kidogo, kwamba uwe mgomvi kidogo, mwamini mwenye ambush kiasi, ukimzingua anakuzingua. Inakufikirisha eh? Kwa hiyo nitaka tuiangalie, na imechukua muda sana kufikiria kufundisha, lakini sasa inabidi leo tuangalie, si ndio eh? Kwa hiyo iko kwenye matendo ya mwili, kwa kumwambia mwamini uwe na hasira lakini usitende dhambi. Tunaweza pia kunamwambia uzini lakini usitende dhambi, au hasira kidogo haidhuru, au wivu kidogo sio mbaya. That's not what the Bible teaches. Yakobo 1:19 hadi 21. Tende kwenye Yakobo pale. Yakobo iko hii, nitawaambia kwa usahihi, iko mbele ya kitabu cha Waebrania. Yakobo 1 mstari wa 19. Yakobo amedili sana na tabia ya Mungu. Niliwaambia, alisemaje? Mtu akijaribiwa asiseme anajaribiwa na Mungu. Kwa amedili sana na character, amedili na mambo ya kuongea, mambo ambayo anatakiwa kusema. Kwenye sura ya 3 akatumia mfano wa lijamu kwa farasi, nakumbuka? Na nini? Usukani kwa meli, namna ambavyo inaongoza nini meli kubwa au farasi huyo anaongozwa na kitu kidogo kinachoitwa lijamu. In fact, jana niliandika mtandaoni, niliandika kama uchokozi hivi nikaacha, nikasema punguza, anza kwa kupunguza maneno. Anza kupunguza maneno. Do you know, mara nyingi dhambi zote zinachochewa kwa kuanza kwenye maneno. Halo? Umewahi kumuona mtu ana hasira? Nani amewahi kumuona mtu ana hasira? Okay, umejiona ukiwa na hasira? Sije kawa sio mtu mwenyewe, kumbe ni wewe. Umewahi kujiona ukiwa na hasira? Okay. Umewahi kukasirikiana na mtu mko face to face? Msijifanye mmevuka kutoka mautini kwenda uzimani kwenye tabia. Kama umewahi kukasirika, si ndio? Okay. Ulipokasirika, mwenzako akianza kupunguza maneno, hasira yako inaanza kushughulikiwa. Eh? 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 Si kweli eh? Lakini maneno yakipungua, vita huwa vinapungua. Umewahi kusikia nchi na nchi zinataka kupigana, alafu maneno yakianza kutoka piu piu, unaambiwa maneno matupu yavunji mfupa. Unasikia tu piu, ndege ziko hewani, mabomu yameanza kutua. Nini? Ndio maana Yakobo anasemaje? Ulimi ni kiungo kidogo, lakini ukiwasha moto, anasema ni kama moto wa jehanamu na kuzimu. It catches fire. Haleluya. Haleluya. Niliwaambia siku moja kuna namna kwamba baadhi ya maneno uliyoyasema yasingesemwa, inawezekana ungekuwa mahali tofauti na ulivyo. Shida ya maneno yakienda yakitua mahali huwezi kuyarudisha. Bwana asifiwe.
Sababu maneno mengine yana portray tayari umeshasema kitu mtu hawezi kuamini tena baada ya yale maneno. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa Paulo alikuwa anamaanisha kwa anasemaje Yakobo 1:19. Yakobo alikuwa anamaanisha nini kusema maneno haya? 1:19 mpaka 21. Anasemaje? Hayo mnajua, ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema. Angalia alivyohusisha na kukasirika, wala kukasirika. Angalia, kuna vitu unatakiwa muamini awe mwepesi, lakini kuna kitu muamini hataki kuwa mwepesi. This is very instructive. Ni muhimu sana. Akasemaje? Hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia. Mtu mmoja alikuwa anatengeneza falsafa yake akasema, ndio maana tumepewa ulimi, tumepewa mdomo mmoja na masikio mawili, ili ufanye nini? Uwe mwepesi wa kusikia na si wa kusema. Anasema you listen twice than say. Hata si kama umeelewa. Bwana niwaambie, hakuna kiherehere watu wanapenda kama kuongea. Umewahi kuongea na mtu na unajisikia kuongea kabla hajamaliza? Mimi nimewahi. And I can tell you, ilibidi niwe conscious. Yaani anasema unagundua una point nzuri kuliko ya kwake. Kwa hiyo sasa wale ng'ombe ni wa kushughulikia, yaani umeshafika wala hujua alikuwa anamaanisha nini. I tell you, ngoja nikwambie, kwenye sehemu ya ukuaji wa kiroho ni kujifunza kusikiliza. Sasa kuna kind of pride, you want to say something every time. Hata wakati mwingine unasikiliza watu waliokuzidi vitu vingi, lakini unajifanya kitenzi kisemeshi. You just want to say something. Si kama umewahi kutokea. Mimi najua kwa sababu naongea na baadhi yenu. Unaongea unamuelekeza, kabla hujamaliza kumuelekeza kashakuelekeza. Unajua kwa nini nawaambia kuna wakati unaombea ukuaji wa kiroho na unakuwa very specific, tabia ya kuongea bila kusikiliza. Watu wengi sana wanasikiliza ili wajibu, hawasikilizi hata ile kuelewa. Na ndio maana umesema sentensi, umefika robo tatu kadakia, wasema kitu kingine. Huo ni ugonjwa. Huo ni ugonjwa. Kwa sababu watu wengi sana wanapenda kusikilizwa, lakini huwa hawapi wengine hiyo faida ya kusikilizwa. Kwa akianza kuongea mtu mwingine ni kama vile zamu yangu. Sasa ngoja nikufundishe kitu. Unajua kwenye kuzungumza mara nyingi anayeongeza maarifa ni nani? Eh? Kwa nikifanya kikao na wewe na nikawa naongea peke yangu, mara nyingi ninapoongea nasema yale ambayo nayajua tayari. Si ndio? Si ndio? Si ndio? Lakini anayesikiliza anasikiliza mambo mapya. Iko sawa eh? Kwa lazima uanze kujichun kusikiliza zaidi. Kwa dunia actually ina wasemaji wengi, wasikilizaji wachache. Kwa waamini inabidi waanze kujifunza kanuni ya kimungu ya kufanya nini? Ya kuwa hearers than sayers. Sijui ndio Kiingereza kimekaa vizuri. Wasikilizaji mara mbili ya kuongea. Haleluya. Haleluya. Nimekuwa conscious wakati fulani najifunza kuanza kusikiliza watu, kwa sababu hasa ukiwa unajua vitu vingi ni changamoto. Unaweza ukafikiri unajua vitu vingi, unajua kila kitu. Nilikuwa naongea na mtumishi mmoja mzee ambaye amenizidi vitu vingi. Unajua wakati anaeleza kitu, si unajua eh? Tukaanza kudiscuss wanafunzi. Sasa kidogo tumeanza tuna practice za wanafunzi, si ndio? Lakini wao hawana practice za wanafunzi, they are struggling nayo. Unajua wakati naongea naye alivyoanza kusema wanafunzi, mimi nikataka kumuonyesha na ripoti na nini kila kitu, yani unamfoot off.
Do you know, wakati naanza kumuonyesha nikasikia ndani yangu tulia kimya. Sikilize. Kumbe katika makosa yake yote aliyoyafanya, in fact alitakiwa anionyeshe alivyoangukia, lakini mimi sikuwa namsikiliza, nitaka kumuonyeshe nafanya vizuri. Kumbe inawezekana hata yeye mwenyewe anachokifanya sasa hivi hakuanza na hicho, alikuwa anafanya kama sisi. Ufuatiliaji alikuwa vizuri. Kwa unaweza ukashangaa, unaweza ukafikiri hajui ya kwamba anatakiwa kufuatilia mwanafunzi mpaka akue. Kwa unaweza ukadhani ya kwamba yeye alikuwa anasubiri Sunday to Sunday, Jumapili kwa Jumapili, kwa haya mambo ya wanafunzi hayajui. Kumbe anayajua, alipata changamoto mahali akaacha. Hiyo changamoto hata mimi naweza kupata. Kwa nitakiwa kutulia kimya nimsikilize, kwani alianzaje? Kwa sababu mtu hawezi kuwa na kanisa popote kama hajawahi kuraise watu. Kuna mahali tu watu inafikaga wanafanya nini? Wanaanza kutafuta kona, wanaingia. Kwa akaanza kuniongelesha na kunionyesha changamoto ilitokea wapi, na wakaacha nini wanafunzi, which is sasa hivi nakuwa careful to observe ile move ambayo aliniambia alivyoanza kutake hizo moves, na sitawaambia leo, alivyoanza kutake hizo moves, ghafla akatoka kwenye reli, kwa sababu hizi move zilimletea matokeo yanayoonekana, lakini watu hawajafanyiwa wanafunzi, lakini ilikuwa na matokeo, kanisa likajaa. Msisitizo wake wote ukahama kwenye nini? Discipleship. Ukahamia kwenye nini? Pull the mass. Lete nyomi. Kwa ghafla alipotaka kutrain watu wanaokuwa, akagundua hawapo. Umeona? Lakini kiburi kilikuwa kinataka kuniangamiza mimi nisielewe, nikijua hajui. Kumbe anaweza akaniletea notes zake za mwaka 1980 anionyeshe nilipiga follow up. Umegundua kitu eh? We have to learn to listen. Mpe mtu aende mpaka kwenye nini? Nukta. Yaani kiu ya mtu ni kusema, ni kusema, ni kusema, hasa unapojua unacho cha kusema. Lakini hekima iko kwenye nini? Kusikiliza. Kwa sehemu ya ukuaji wa mwamini ni kujifunza kusikiliza. Pay attention. Tena sikiliza. Sikiliza kwa lengo la kuelewa. Usikilize amalize ili useme. Sikiliza, tembea na anachokisema. Catch the spirit of the speech. Inakusaidia sana. Sasa Yakobo, well, nimeenda mbali zaidi, lakini Yakobo yeye alikuwa anazungumza kama waamini wasiwe wepesi wa kusema, wawe nini? Wepesi wa kusikiliza. Si mwepesi wa kusema wala kukasirika. In fact, ameweka wala kukasirika kwenye sehemu ya kusema. Practically, watu wengi sana wakikasirika wanataka kusema. Sasa hicho sio kitu kizuri. Japokuwa watu wengi wanajua inawapa ahueni. Nisikize vizuri. Watu wengi wakikasirika wanataka kusema. Umewahi kuona mtu amekasirika, akutana na wewe, akasema, alipomaliza akasema, yaani nimejisikia vizuri baada ya kukuambia, kwa sababu kitenzi cha umbea kilikuwa kinasumbua. Yaani nimetofautiana na Tumaini, alafu akachukua simu, yaani tumemaliza nini na nini na nini, nimemvuruga. Akachukua simu anamtafuta Pastor Nuru. Piga ya kwanza yuko kazini, piga ya pili yuko kazini, piga ya tatu. Akapiga, akapiga, akahangaika kumtafuta Pastor Nuru. Alipompata Pastor, tunaweza kuonana. Sema, yaani apostle ameniudhi. Amefanya nini? Akasema, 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 nimejisikia vizuri baada ya kuambia. That's devil at work. Hajaelewa. Wadada mpo? Bwana asifiwe sana. Kwenye statistics zangu, wadada wanapenda sana hilo eneo. Kiumia wanakuwa kama nini?
Yule mtu alisema mfalme ana masikio kama ya punda, hawawezi kukeep, lazima wafanye nini? Kwa sababu wanafikiri kusema ni kumwaga sumu iliyoko moyoni. Sio kumwaga sumu, ni kusambaza sumu kwa watu wengine. Imagine nimemkosea Pasta Tumaini hapa, pepa pepa, tumevuruga pa, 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 pa. Kwa hiyo tunajua namna tutamalizana baadaye. Pasta Nuru hajajua kama huwa anafoka, si ndio eh? Lakini akaenda akamwambia, yaani alifoka. Angalia maneno aliyoniambia, mjinga wewe, pumbavu sana, huna akili, shindwa. Alafu ameenda, nani amekwambia? Apostle amekwambia haya maneno. Unajua maana yake nini? Heshima aliyokuwa ananipa Pasta Nuru hawezi kunipa tena, atapunguza. Okay, yule amejisikia vizuri eh? Okay, naomba nikwambie amejisikia vizuri kufanya nini? Kutengeneza. Kufanya nini? Kuharibu. Kashabomoa tayari, lakini amejisikia nini? Vizuri. Kwa ile kiu ile, wengine watu wanasema ubuyu eh? Shosti, nimepata ubuyu. Ule ubuyu sio mzuri. Kama nikija Jumapili ikiongoza maombi, Mungu anaweza akanitumia pamoja na kwamba nilimkorofia yule. Okay, nikija hapa nasema kuna mtu hapa anaumwa kichwa na Pastor Nuru akawa anaumwa kichwa. Pokea katika jina la Yesu. Niko hapa kuambia Pastor Nuru atapokea siku. Pokea katika jina la Yesu. Mtu anakuwa kitenzi kigumu. Angalia anga limekuwa kigumu gumu kama chuma. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa na information tayari ambayo amepokea kwa nani? Kwa mtu mwingine. Kwa akianza kuongea na nilisema nina kikao na wewe, anakuja akiwa bias, amejipanga kufanya nini? Pambana. Kwa sababu jana aliongea na Tumaini ikawa na nimepewa taarifa. Lakini Tumaini amejisikia vizuri, lakini tayari ashaharibika huyu. Iko sawa eh? Iko sawa. Okay, that's why the best way kusema, nikwambia namna ya kudinayo. Prayer ndo namna bora ya kusema kile ambacho kinakusumbua. Sema na Mungu kwa sababu Mungu sio mbea. Unajua ile? Mungu sio mbea. Ukimwambia Mungu ameniumiza lakini nimemsamehe, it deal with your heart faster than kwenda kumwambia mtu mwingine. Bwana asifiwe. Kuna mambo yasiposemwa hakuna mtu atakayekufa. Kuna mambo yasiposemwa hakuna mtu atakayekufa. In fact niliwaambia Biblia inafundisha vizuri, mtu akikuudhi response yako ni nini? Waombeeni wanaowaudhi, sio wasemeni wanaowaudhi. Ah, mjui hiyo? Ndicho Yesu alichofundisha, waombeeni wanaowaudhi. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu ndani yako utataka kusema kitu, bora useme kwenye maombi. Waombeeni wanaowaudhi. Kwa kama una mashtaka dhidi ya mtu, sehemu best ya kupeleka ni wapi? Kwa Mungu. Kwa sababu kwa Mungu ukiwa unaomba una deal na mambo mangapi? Mawili. Una deal na wewe mwenyewe, unashughulika na yeye pia, sababu kuomba ni kuziachilia nguvu ambazo zinaleta matokeo. Yakobo pia amesema hapa kwenye Yakobo 5 mstari wa ngapi? 16b, kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Ukisoma kwenye Amplified anasema effect of fervent prayer of a righteous man makes tremendous power available, dynamic in its working. Kwa hiyo tunaweza kwa tafsiri kirahisi Kiswahili kwamba mwenye haki anapoomba anaziachilia nguvu ambazo zinaleta matokeo. When alipoenda kuongea na mwenzake hakuziachilia nguvu zinazoleta matokeo, aliachilia nini? Uharibifu. You get that? Umeelewa hiyo eh? Kwa kusema ni muhimu, lakini unasema wapi? Lakini when ikija kwenye conversation zetu tujifunze kusikiliza. Actually, sehemu nzuri kabisa ya kutengeneza mahusiano yoyote ni ku learn to listen. Ndoa nyingi, urafiki, mahusiano mengi yamekufa kwa sababu gani? We don't listen.
We just want to talk. Hatusikilizi, tunataka kuongea zaidi. Haleluya. Umeelewa anachomaanisha eh? Hatusikilizi, tunataka kuongea zaidi. Tuna majibu ya upande wetu wakati wote. Kwa well, nimeextend hiyo kukuonyesha kwamba Biblia inafundisha kwamba lazima tujifunze kusikiliza. Nafikiri kwenye Mithali anazungumza kwenye wingi wa maneno hapakosi uharibifu, si ndio? Yeah. The more you speak, the more you make mistakes. Na shida ya maneno ni kwamba kuna siku utataka kurudisha nyuma yale maneno uliyosema na uwezi. Uwezi. Wakati fulani nilikuwa nasaidia watu wawili ambao walikuwa wametofautiana, mume na mke, na ilikuwa chaos sana, fujo. Bongo Zozo anasema fujo isiyoumiza, ile ilikuwa inaumiza. Sasa angalia kitu kwa kinatokea wakati sasa. Mimi nilikuwa najua kuna ugomvi. Unajua ugomvi ulikuwa unapiganiwa wapi? WhatsApp status. Unauliza, hawa watu wako chumba kimoja, mbona wanagombania WhatsApp? Eh? Wanaume wengine bwana. Kwa sasa ni sisi au ni yeye? Unajua baadaye, unajua kati ya kitu ambacho inafanyaga watu kurudiana baada, kwa sababu watu watasameheana, wataka kurudiana. Unajua kati ya mambo ambayo yanafanyaga ngumu kurudiana ni nini? Maneno yaliyokwisha kusemwa kulikokuwa na fukuto. Umesema sana. Kwa sababu nikikumbuka walichoniambia, umemwambia miguu yako ina matege. Mke wako amemwambia miguu yako ina matege kwa sababu mmegombana. Akienda kwenye kioo asema, kwa hiyo sasa hivi ukimwangalia tu, habari za saizi mke wangu sasa, ngoja naye. Sija kama ameona matege yangu. Una damage. Niliwaambia usikubaliane na neno nasema maneno matupu yavunji mifupa. Yanavunja mifupa, yanavunja ndoa, yanaharibu, yanakata maini. Hakuna maneno matupu yasiyovunja chochote. Ukitaka kujua kwamba maneno yana nguvu, wewe nenda tu pale Lugalo jeshini pale. Sema nyinyi wote ni wajinga, maneno matupu yavunji mfupa. Eh? Eh? Mimi ndo King Kong hapa JK nini? Nenda kapige. Nakwambia siku hiyo utajifunza mithali mpya za Kiswahili. Utatoka tu, maneno sio kwamba yanavunja mifupa tu, yatakufanya ulambe mchanga. Maneno yatakuvunja shingo, kiuno, pua, utavunjika na kwenye misuli ambayo hakuna nini haivunjikagi. So words are very important, very important. Maneno ya vinywa vyetu ni hatari sana kiasi kwamba hata kuelekeza imani yetu na kuleta matokeo tunatumia nini? Maneno. Lakini pia tunatumia maneno kublock nguvu za Mungu. Maneno kabisa, maneno. Kwa lazima tuwe makini na matumizi yetu ya maneno. Ni ukuaji wa kiroho. Sehemu ambayo unajifunza mtu ameimarika kiroho, watch how anavyoongea, nini anachoongea, wakati gani. Nikawa sehemu moja na mtu nilichoka ghafla, alikuwa anashare vitu vingi ambavyo havinihusu na havihusiani na ninachokifanya wala sema, yani unaona ile nyumba pale imenunuliwa milioni 200 sasa, alafu hata ameweka geti bovu. Mimi anahusika vipi na geti bovu na nyumba yake? Ndugu yangu, ilikuwa ni nusu saa za kusubiria jambo, lakini nusu saa hiyo ilikuwa nini? Ndefu kama siku 5 hivi. Tunaelewana ndugu zangu eh? Kwa hiyo asema 19 asemaje? Hivyo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika. Asemaje? Kwa maana hasira ya mwanadamu, umeona hasira eh? Haitendi haki ya Mungu. Kwa hiyo akasemaje? Wekeeni mbali uchafu wote na ubaya uzidio, na kupokelea kwa upole neno lile lilopandwa ndani liwezalo kuziokoa roho zenu. Asemaje?
Usikiaji. Sio wepesi wa kusikia, lakini sio mwepesi wa kusema. Okay, kwa tayari amesema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Ningepigia mstari neno haitendi haki ya Mungu. Neno haki pale Kiingereza ametumia neno righteousness of God. Kwa lugha rahisi, wewe nikupe tafsiri rahisi hapa. Hii haki sio ya wokovu. Sababu anazungumza mwenendo, si ndio? Kwa kusema haitendi haki ya Mungu, worketh not God's righteousness, maana yake nini? Haliwezi kufanya jambo sawa ambalo Mungu atafanya nini? Atalikubali. Asema this is right. Kwa Mungu hataweka tiki jambo atakalolifanya kwa hasira. It cannot be the righteousness of God. Haiwezi kuwa rightness, uprightness of God. Haiwezi kuwa sawa na kile ambacho Mungu anataka kutenda. Ndio maana anasema hivi, wakati wote ni vizuri kujifunza utendaji wako kama mwamini. Ukiwa unatenda jambo kwa hofu, doubt utendaji wako. Nakupa mifano tu. Ukiwa unatenda jambo kwa hofu, doubt maamuzi yako. Sababu hofu sio maongozi ya Roho. Niliwaambia kwa namna ya kusikia sauti ya Mungu, sasa Mungu acommunicate kwa hofu. Ya pili, sasa umejua hapa, ikiwa unafanya kama response ya hasira, doubt utendaji wako, hauwezi kuwa wa Roho au wa Mungu. Ni sawa na kingine ambacho kinaonekana siku hizi ni maarufu, kama unatenda jambo kwa mashindano. Nakumbuka kwenye Waefeso wa Filipi 2, msitende neno lolote kwa mashindano. Ikiwa hasa watumishi wa Mungu, ikiwa tunafanya jambo kwa mashindano, doubt utendaji wako. Rudi nyuma kidogo. Many time unaweza ukawa unashindana baada ya kubaki kwenye mstari ambao Mungu amekupa. Na mara nyingi kwenye kushindana, you want a direction ya mpinzani wako au unashindana naye. Wakati Mungu anaweza akawa anakuelekeza a totally different direction. Akianzisha matamasha kanisani, na wewe unaanzisha. Nini? Kwa sababu unashindana. Wakati Mungu anakuelekeza kitu kingine kabisa, imarisha seli. Umeona maelekezo eh? Imarisha seli. Yeye hana seli, anatumia matamasha kuvuta watu. Yeye anakuambia nendeni uinjilisti na wanafunzi sema, walikuja wangapi? Watu walikuwa 5,000. Kwa hiyo unafanyaje? Alialika nani? Unaanza kutafuta, unaalika. Unatoka taratibu nje ya mpango wa Mungu. Uongozi wako sio roho, sio Mungu, sio kinachokuongoza nini? What others are doing. Unaanza compete. Unaanza compete. Tuko sawa eh? Kwa kuna vitu ambavyo ni vizuri kama mwamini kuanza kutambua haya sio maongozi ya Mungu. Nikiwa naongozwa na hasira, maamuzi yangu ni hasira at work. I'm not cool in my spirit. Sina utulivu kabisa. Najua ninachokifanya hapa ni kwa sababu nimekasirika. Don't go with it. Usende nayo. Kwa ni muhimu sana asemaje? Hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Tumeelewana mpaka hapo kwanza? Mwambie mwenzako umeelewa mpaka hapo kwanza. Sije kama ameachwa. Kwa anasema siwe mwepesi. Kwa nini? Kwa kusema. Na hapa okay. Unajua unaposikiza neno la Mungu inabidi uwe unaondoka na point to nani, action to take. Nakumbuka niliwaambia eh? Okay. Hivi mpaka hapo unafikiri umechukua nini cha kufanya? Neno la Mungu sio kwa ajili ya kujaza kichwa chako tu. Unafikiri kitu gani mpaka sasa hivi utakuwa conscious nayo? Eh? Semeni kama kwaya ni nini? Eh? Kusikiliza zaidi, si ndio eh? And I'm telling you that itakufanyia mambo mazuri mengi sana. Sawa eh? Inakwambia ni vizuri kusikiliza zaidi. Mungu hawezi akawa anakushauri kufanya kitu ambacho kitakuletea hasara. Kwamba ukisikiliza sana unapata hasara. Umeelewa eh? Fanya nini? Sikiliza zaidi. Learn to listen more. Na usiwe mwepesi wa kusema. Usiwe mwepesi wa kusema. Yaani tofautiana na mtu Sasa unajua siku hizi kuna njia nyingi za kusema sana. Kutofuatana na mtu, unajua kuna watu hapo wakiwa na hasira tunajua. Hahitaji kukaa nyumbani kwao. Unakuwa tu a monitoring spirit kwa kusoma WhatsApp status. Inaitwa roho nini? Roho monitoring spirit Kiswahili imehitaji. Roho ya roho ya ufuatiliaji. Unasema mimi na roho ya ufuatiliaji, kumbe wewe mwenyewe ndo unajiexpose. Yaani unaweza ukajua sasa hapa amegombana na mume wake, hapa amekosana na bosi wake kazini. Unasoma tu status za watu. Unakuwa haleluya. Unakuwa haleluya. Unakuwa haleluya. Unaanza kuwa na conscious na utendaji wako. Sehemu muhimu ya ukuaji wa kiroho ni pale ambapo unajua ili hapa na apply neno la Mungu, hapa nimebugi, hapa nachemsha. Ni sehemu muhimu sana kwenye kuimarisha karakta yako sawa sawa na roho wa Mungu. Unajua nini? Unaanza kuwa conscious na vitendo vyako. Conscious kabisa. Conscious kabisa. Niliwaambia unapojifunza neno la Mungu, unaanza kuwa nini? Unaanza kuwa mtu ambaye unasoma vitendo vyako. Kuna wakati unaombea ukuaji wa kiroho jumla. Baba, ninaomba Kristo aumbike ndani yangu, mwenendo wangu umfanie na yeye. Kuna wakati hutaki kusema hivyo. Unasema acha umbea. Kwenye kunena kwa lugha unaweza ukafasiri rapeteke sebreka, ninaomba na kupokea kwamba ninaimarika katika mwenendo wangu. Kuna vile ambavyo ukifasiri unashusha sauti, lakini muhimu. Imagine tu kanisani hapa mtu anajiombea hapa raket akasema, Baba ninaomba kuanzia leo niache uzinzi. Baba najiombea leo niache kupigana na mke wangu. Rakete bakara baba, Baba najiombea leo. Lakini hizo unazosema kwa sauti ya chini ni muhimu sana. Kwa nini? Tunaomba kila siku ya kwamba mwenendo wetu ufanane na Kristo. Tuko sawa eh? Tuko sawa eh? Kwa kuna wakati unaanza kuwa conscious. Hapa niliongea sana. Hapa sijaondoka na chochote baada ya kukutana na yule mtumishi. Nilikuwa na flow tu mimi. Hekima gani nimechukua nilipokuwa naongea naye? Sasa kuna siku nilikuwa naongea na mwingine, mimi I'm telling you my struggle. Struggle yangu kubwa ni kuacha kuongea wakati watu wanaongea. Kwa hiyo tunaongea na mtu mwingine kaongea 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 kaongea. Nikagundua kila akiongea point hajamalizia anamalizia. Nilipokutana na mtu mwingine nikakumbuka nilivyochemsha kwenye last conversation. Kwa kwenye hii nilijichun kusikiliza. Niliondoka na hekima ajabu sana. Lakini nimegundua watu pia wanapenda kusikilizwa. Actually, nimepima response ya mtu wa kwanza na mtu wa pili. Baada ya mazungumzo, mtu wa pili aliendelea kunitafuta, wa kwanza hakunitafuta. Sasa kwenye wa kwanza nilimfanya ajione mnyonge. Sasa mimi nilikuwa na share the vibe. Unajua eh? Hey, yeah. Yaani akisema kitu fulani anasema, "Ah, tunafanya hivyo," unafungua mafaili. Hiyo leo. Hiyo. Anaondoka yuko scared. Kwenye moyo wake ameweka nini? Thumbs down. Dislike. Umeelewa eh? Kwa kuna muda unatakiwa kuanza kujifunza kwa conscious na kusikiliza. Siko sawa eh? Yeah. Kwa conscious. Kuna sehemu ambao ni unnecessary, haina maana yoyote kufanya nini? Kuongea sana. Kuna sehemu unatakiwa usikilize sana. Lazima uweze kujua hilo. Unajifunza nini? Mwe na hasira. Kwa sababu huwezi kutenganisha utendaji wa hasira bila kujua maneno, bila kujua namna ya control maneno. Kwa hiyo tumeona Paulo anasema, Yakobo anasema wasiwe Mwepesi wa kufanya nini? Wa kusema wala kufanya nini? Kukasirika. Kiingereza anasemaje? Anasema, "Wherefore, my beloved brethren, let every man be swift to hear, slow to speak, slow to wrath." Sasa naomba nizungumze kitu kidogo hapa juu ya hili neno slow, slow hapa. Kuna slow mbili hapa. Lazima nielezee kidogo juu ya hizi slow mbili. Slow mbili zinafanya nini hapa? James 1:19. Semaje? "Wherefore, my beloved brethren, let every man be swift to hear, slow to speak, slow to wrath." Neno slow, kwa sababu wengine wanachukuaga, kwa mfano wanaposema Mungu si mwepesi wa hasira, huwa wanachukulia hivi, Mungu ana hasira ila si mwepesi wa hasira, kwa hiyo anachelewa kukasirika. Kwa hiyo ukimzingua nakwambia hiyo nakuchukulia poa. Ukimzingua ingawa anasema hapo sasa mwanangu umeenda mbali. God is slow. Anasema kikombe cha hasira ya Mungu kwa nini kimefurika? Sijui ni lita ngapi kimefurika. Kwa anaanza kumwaga hasira, unasikia boom, dunia inawayawaya, anaanza kuitikisa. Mapicha tuliona kwenye vitabu vyetu namna hasira ya Mungu inavyotenda kazi. In fact, kwenye kambi na mpango wa kuchambua tena juu ya hasira ya Mungu kwa upana zaidi, the wrath of God. Kwa hiyo neno slow pale kwenye lugha ya asili ya Biblia ya Agano Jipya ambayo ni lugha gani? Kigiriki au Kiyunani, ni neno bradus. Lile slow, slow, sio slow motion, slow ni bradus, B R A D U S, slow to wrath, slow to wrath. Kwa anasema Mungu si mwepesi wa hasira, kwa hiyo atumia slow to wrath, bradus, B R A D U S. Neno slow ilivyotumika hapa haimaanishi kama anakimbia ameamua kwenda taratibu. Ndio maana niliwaambia kwenye tafsiri ya Biblia lazima ujue mwandishi alikusudia nini aliposema hapa. Actually neno slow linatumika pale metaphorically, na kusomea hapa kwenye concordance, metaphorically kumaanisha dull, inaandikwa D U L L, dull. Nitatafsiri Kiswahili kabisa, usiogope. Alafu akasema nyingine ni inactive. Inactive, dull, inactive. Dull maana yake nini? Haionekani. Okay, tuachane na dull. Inactive maana yake eh? Kinyume chake ni nini? Active. Kwa inactive maana yake nini? It is not active. Kwa neno slow to anger, ngoja nikupe Kiingereza ambacho naweza kukusaidia. Ningesemaje? Don't be actively involved in anger. Kwa hiyo ikifika swala la anger, do not act. Ndio maana ya slow to anger. Kwa neno slow pale limetumika metaphorically kwa Wagiriki, ilikuwa ina maana to be dull or inactive. Sasa tafsiri yetu ya slow ni nini? Ni vizuri kuwa na hasira, lakini be slow. Yaani uliponifikisha lazima nikuonyeshe. Inactive. Don't respond in anger. Kwa hiyo ndo maana ya neno bradus, B R A D U S. It is dull, inactive. Ni zaidi ya ile ambayo tunafikiri kuwa taratibu. Inatumika pia kwa ajili ya mtu ambaye amefanya nini? Amekataa kuamini, kwa ameshindwa kufanya nini? Kurespond kwa Injili. Kwa mfano, neno hilo bradus linatumika kwenye Luka 24 mstari wa 25. Luka 24:25 inasemaje? Enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote yaliyosemwa na manabii. Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu? Mstari wa 26. 25 Kiingereza semaje? Then he said unto them, O fools and slow of heart to believe. Kwa hiyo Kleopa na mwenzake ambao Yesu alikuwa anaongea nao wameamini habari za kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo kama manabii walivyosema? Hapana. Kwa anaita nini? Slow of heart to believe. Kwa walikuwa wanaamini kidogo kidogo? Hapana. They did not actively believe. Hawakuamini. Kwa hawakuamini yale ambayo Yesu aliwaambia. Na response yake unaona alikuwa anazungumza habari za kufa, tulijua amekufa akafufuka, lakini tulijua kwamba atakuja kwa nini. Kwa maneno yote ambayo Yesu aliwaambia, mwana wa Adamu atashikwa, atateswa na atakufa siku ya tatu, waliweka wapi? Kapuni. They did not actively believe. Ndio maana ya Bradus. Kwa Bradus, kwa maana ya asili ya uandishi wa Biblia, walikuwa wanamaanisha nini? Hilo ndio swali la msingi. Niliwaambia unapofasiri Biblia husemi mimi naona ina maana gani, wasema mwandishi alimaanisha nini wakati huo inaandikwa, kwa sababu kile ambacho mwandishi alimaanisha wakati Biblia inaandikwa, hiyo ndio maana itayopaswa kutumiwa leo. Kwa slow to anger ni bradus to orgizo, ni bradus. Kubradus maana yake nini? Don't actively participate. Is God slow to anger? Si ndio sasa eh? Yona alipokuwa anamtuhumu Mungu kwa kumwambia ninajua ya kwamba umejaa neema, wewe ni mwingi wa huruma, hauoni hasira upesi. Tukiweka bradus pale maana yake nini? You don't reach to anger. Sawa eh? Kwa bradus. Kwa bradus haitumiki kumaanisha kitu ambacho kinaenda taratibu ila kitafika. Inamaanisha haitafika au haitatokea, inactive. Uzuri moja, hizi application mnazo kwenye simu zenu, mmeiona Bradus? Nenda kacheki nyumbani, tufungue sasa hivi simu yako, nakuta message ya mkopo imeingia hapo, nadaiwa 800,000. Unasema urudi, nielewi tena. Weka simu yako mfukoni, taangalia nyumbani. Kwa nenda kwenye My Sweat Bible, alafu uicheck neno slow pale, Bradus iliyotumika na imetumika kwenye sehemu zingine za Biblia kama tatu. In fact, imetumika mara mbili kwenye hiyo Yakobo 1:19 na mara moja kwenye Luka 24:25, ambao hilo neno bradus sehemu tatu tu imetumika kwenye Biblia. Kwenye mistari miwili lakini mara tatu imetumika. 3 times. Are we together now? Umeelewa eh? Are you slow to anger? Yeah. Sasa maana yako ya slow ilikuwa ni nini? Wewe nichokoze chokoze tu. Kikombe kifanya nini? Kikijaa kitafanya nini? Kitafika. That's not what it means. Okay. Kwa hiyo tumeshaona hii ni metaphoric use ya ni sitiari kumaanisha inactive or don't be active or be dull or slow to anger. Kwa Yakobo anatuambia hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Mwambie mwenzako hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Okay. Kwa hiyo sehemu mojawapo ya kujifunza tabia ya kwetu ni kwa kutumia nani? Tabia ya Yesu Kristo. Hiyo ndio sehemu ambayo mwamini anakopi mwenendo wake wote. In fact, Yesu kwenye mafundisho yake hakuwahi kuendorse hasira. Hakuwahi kukubaliana kwamba isoke, isoke, isoke. Hakuwahi kuendorse kwenye mazingira yote. In fact, mfano ambao aliwahi kuulizwa na Petro, aliambiweje? Ndugu yangu anikose mara ngapi? Unajua jibu alivyotoa? Akatoa 7 mara 70. Practically Yesu alikuwa anafundisha hesabu mara 490. Bwana asifiwe. 7 mara 70 haina maanisha maana yake achilia wakati wote. Sasa yani Yesu alisema mara mia ngapi? 400 kwa siku hivyo. Hivi mtu gani ambaye anaweza kukosea mara 490 kwa siku?
Moja, mbili. Alafu unahesabu umenikosea mara moja, naandika. Imefika mara 100, nasubiria ngapi? 390. That's not practical. Kwa Yesu alikuwa anamaanisha have the heart to forgive any time. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Biblia inatufundisha kuenenda katika uongo, kuenenda katika upendo. Sasa kama ingekuwa ni kuhesabu 1, 2, 3, 4, 5 mpaka 490, unagundua kwamba Biblia inafundisha kwamba upendo hauhesabu mabaya. Tayari hapo umeshikwa tayari. Kwa kama ulikuwa na list yasema, yani mpaka sasa zimefika 400 bado 90. Upendo ulikuwa umeshafuta zile. Kwa he's talking about kuachilia wakati wote. Na nitakuonyesha kwenye Biblia tu vitu hivi. Angalia kwenye Mathayo 5:22. Mathayo 5:22. Mathayo 5:22. Mathayo 5:22. Umefika Mathayo? Mathayo iko nyuma ya Ufunuo, mbele ya Mwanzo, pale katikati. Tumia kanuni yako ya Sunday school ya kufungua Biblia. Kama unakumbuka. 5:22 nasemaje? In fact, ukianza 21, haya ni mahubiri ya mlimani, yanatakiwa yatafsiriwe taratibu. Lakini nataka tu kuonyesha kwamba Jesus did not endorse anger. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Anasemaje? Bali mimi nawaambieni kila amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu. Amesemaje? Amwoneaye ndugu yake hasira itampasa hukumu. Tayari ametuonyesha hasira ina hukumu. Kwa hiyo kama Paulo anawaambia waamini wawe na hasira, ina maana inabidi abypass nini? Mathayo ngapi? 5:22. Saa Yesu, correct, badilisha notes zako. Which is not. Paul hawezi kufanya hivyo. Lakini Paulo pia haiko consistent na maagizo yote ya Paulo kila mahali. Paulo ametoa maagizo juu ya hasira sehemu zingine, Wakolosai 3:8. Ametoa maagizo juu ya hasira sehemu zingine, lakini huoni akiwaambia wawe nayo. Kolosai 3:8. Umefika? Are you there? Nani amefika? Wakolosai 3:8. Umefikia wachache sana. Speed ya kufungua Biblia, speed ya kufungua Biblia. Tunaweza kuanza 7. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe kwenye mstari wa 7. 7 inasemaje? Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Kwa tayari kuna tabia hapo juu ametaja kwamba ni ya zamani. It's okay kama mlifanya hivyo wakati huo, lakini msiende kama hivyo tena. Mstari anasemaje? Lakini sasa, lakini maana yake kwenye utu, kwenye kiumbe kipya au uumbaji mpya katika Kristo, kuna tabia za sasa ambazo hazifanani na tabia ulizokuwa nazo kabla. Anasemaje? Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote. Sema yawekeni mbali nanyi. Kwa ukiwa nayo kidogo iko mbali. Yawekeni mbali nanyi nini? Haya yote. Ya kwanza imetajwa nini? Hasira. Sema, soma tena. Hasira, soma tena. Hasira, soma tena. Soma tena. Soma tena. Alafu na ghadhabu, na uovu, na matukano, na matusi vinywani mwenu. Hivyo vyote watakiwa viwe wapi? Mbali nanyi. Are you there? Are you there? Yawe wapi? Mbali nanyi. Sema yako mbali nami. Yako mbali nami. Yako mbali nami. Kiingereza neno yawe mbali nanyi imetumia maneno mawili, put off.
Naomba nikwambie, ukishasema put off inawaka. Hii taa ikizimwa off, asema iwe inawaka lakini kwa muda. Alisema put off. Neno put off inatokana na neno la Kigiriki apotithemi, A P O T I T H E M I, A P O apo, A P O T I, A P O T I T H E M I, ambayo ni to put off, aside or away. Zinatumika zote sehemu tatu hizo: to put off, kuzima, aside, away. Ko put away, cast off, lay apart. Kwa ni kuweka mbali. Ni sawa na sumu imeandikwa weka mbali na watoto, tungesema nini? Apotithemi, weka mbali na watoto ili wasifikie wakainywa au wakala, maana sio sumu zote zinanywewa, zingine zinaliwa. Wakainywa au wakala, weka mbali, apotithemi, put away, put aside, yaondoke kwenu. Sema yaondoke kwenu, yawekeni mbali. Kwa kati ya vitu ambavyo Biblia inasema weka mbali ni nini? Hasira. Bado Paulo anatuazisha mwe na hasira, lakini mtende dhambi. Alimaanisha nini? Kwa hiyo hawezi akawa alipoandika waraka kwa Efeso akili zake zilikuwa vizuri, alipoandika kwa Wakolosai ziliharibika. Alipoandika kwa Wakolosai akili zake zikawa smart, akasema Wakolosai bwana, nyie Wakolosai msiwe wekeni hasira, ghadhabu, wekeni mbali, yawe mbali nanyi. Lakini nyie wa Efeso, nyie wa Efeso mwe na hasira, lakini msitende dhambi. Niliwaambia mwanzoni, waraka kwa Efeso hawakukutwa Efeso peke yake, na ndio maana Kiswahili imeweka nini ni neno pale, waraka wa Paulo mtume kwa kanisa lililoko Efeso. Efeso kwenye nini? Parantesi ya mraba kuonyesha kwamba baadhi ya nakala zilikutwa hazina neno Efeso, na niko convinced ya kwamba ule waraka ambao Paulo anamwambia, haleluya, Wakolosai 4:16, niko convinced. In fact, mtumishi wa Mungu mmoja alipigia simu akasema inaonekana kuna nyaraka za Paulo zilizopotea. Akaniambia fungua Wakolosai 4:16. Nikafungua. Ni rafiki yangu mzuri tu, alikuwa kweli alikuwa anashangaa huo waraka tutaupata wapi? Kama amesema mambo ambayo takiwa tujue, asema, kama hayapo hayapo. 4:16 semaje? Watumishi wa Bwana mpo kanisani? Na inasemaje? Waraka huu ukiisha kusoma kwenu, fanyeni kwamba usome kwa kanisa la Walaodikia pia. Kwa hiyo ina maana waraka kwa Wakolosai itabidi uende wapi? Laodikia. Unajua kwa nini Laodikia wangeelewa? Sababu Laodikia ni makanisa ambayo alikuwa anasimamiwa pia na nani? Na Epafra. Epafra alikuwa anasimamia makanisa kadhaa, Hierapolis, Laodikia na Kolosai. Sawa eh? Kwa semaje, waraka huu kisha kusomwa kwenu, fanyeni kwamba usomwe katika kanisa la Walaodikia pia. Anasemaje? Na ule wa Laodikia usomwe na ninyi. Oh, mtumishi wa Bwana, kuna waraka huko. Waraka gani? Waraka wa Paulo mtume kwa kanisa lililoko Laodikia. Umeona shida inapoanzia hapo? Okay. Lakini facts ziko wazi. Waraka wa Laodikia, kanisa la Laodikia aliyekuwa anasimamia ni mtu gani? Epafra, ambao alikuwa ni mtendakazi pamoja na nani? Na Paulo. Okay. Waraka kwa Efeso unaweza kupelekwa Laodikia? Yeah. Yeah. Sasa watafiti wa Biblia wanasemaje? Waraka kwa Waefeso haukuandika kwa ajili ya Efeso. Iko sawa? Iko sawa? Ila waliokuta neno Efeso walilikuta wapi? Efeso.
Kwa hiyo inawezekana hii sio hii, usipojua hii hauendi jehanamu. Inawezekana kabisa waraka kwa Walaodikia ni waraka kwa Waefeso. Na Paulo alikuwa anaruhusu exchange kwa sababu ilikuwa na deal na general matters. Huwezi kuandika waraka kwa Korinto iende kwenye kanisa lolote. Imagine waraka kwa Korinto liko Dar es Salaam. So, na ule ndugu ambaye anatembea na mama yake kwa mnashangaa nyie, si ndio eh? Mmesingiziwa. Like kuna matters ambazo ni general. Paulo alideal na general matters kwenye waraka kwa Efeso. Kwa hiyo ni rahisi kutoa waraka kwa Efeso ukapeleka Kolosai, ukaenda Efeso, ukaenda makanisa mengine. It's a general letter. Iko sawa eh? Naliwaambia ndo maana haina salamu kwa ndugu A, ndugu B, ndugu C. Haina kwa sababu ni general letter. Kwa hiyo waraka kwa Laodikia, it is easy to take in my opinion. Sina shida ukikataa. Sawa eh? Yesu ni Bwana. Amekufa ajili ya dhambi zangu. Ukikataa fresh tu. Lakini I am convinced ya kwamba waraka kwa Laodikia ni waraka kwa Efeso. Kwa sababu ndo barua iliyokuwa kwenye circulation, iliyokuwa inaenda kila kanisa ambapo Paulo alikuwa either ameazaa kwa Injili au ana associates wanaofanya kazi pamoja na yeye. Kwa hiyo inaweza kupelekwa Efeso kabisa. Kwa nini ni rahisi kwenda Efeso ule waraka? Kwa sababu Efeso alikuwepo nani? Askofu wa Efeso nani? Alikuwepo nani? Timoteo. Timoteo ni mtoto wa kiroho wa Paulo. Yeah. Kwa hiyo unaweza kumwambia baada ya kuandika barua nyingine, chukua ile ambayo iko Laodicea peleka wapi? Efeso. Iko sawa? Iko sawa? Iko sawa? Yeah. Hilo ni la msingi sana. Hilo ni la msingi sana. Kwa hiyo Waefeso ita contradict na nini? Na waraka wa Kolosai 3:8. If that was the case. Lakini Paulo hajawahi kuvuta bangi. Kwa hiyo wekeni mbali hasira kwenye Wakolosai 3:8 tunaiona. Cha kushangaza, twende kwenye kanuni ya muktadha mahususi, specific context. Kwenye muktadha mahususi tunajifunza nini? Unasoma habari ile nzima. Sawa eh? Unasoma habari ile nzima ilipoanzia. Maana yake narudi, turudi wapi? Nifundisheni, turudi wapi? Turudi wapi? Waefeso ngapi? 4:26. Turudi pale. Tusome ya kwamba Paulo alikuwa anamaanisha nini? Twende kwenye 4:26 tusome mpaka 32. 32.